Aje azungumze ujumbe wa chama kwa niaba yetu wote. Mheshimiwa Katibu Mkuu na meza kuu, itifaki nimeizingatia. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa CHADEMA, tunaitwa BAVICHA. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mkutano huu wa leo, sisi BAVICHA ni mkutano wetu wa tofauti kidogo. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa, wapo viongozi wakuu wa baraza, wote wapo hapa Dodoma. Popote pale mlipo, naomba muwapungie mkono wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa. Hawa vijana ambao nimewatambulisha sasa hivi, wengi wao umri wao hauzidi miaka 32. Nyie watu wa Dodoma, sisi watoto wenu huwa tukitembea huko duniani tunatukanwa, tunadhihakiwa, tunaambiwa sisi watu wa Dodoma ni wateja wa CCM. Sasa naomba leo niwapeni ujumbe mmoja. Pamoja na kwamba sasa hivi Gen Z wa Dodoma mnatutoa kimasomaso watu wa Dodoma, lakini naomba niwaambieni ujumbe watu wa Dodoma, ili kesho na kesho kutwa maneno haya myakumbuke na mimi niwe nimetimiza wajibu wangu. Hawa viongozi wote wa CHADEMA mnaowaona hapa, hakuna ambaye anaweza kulala na njaa ikiwemo mimi. Wote tuna uwezo wa kuendesha maisha yetu, wote tuna uwezo wa kula na kulala. Tumechagua kazi hii ambayo pengine inatishia maisha yetu kwa sababu tunajua huku duniani tumekuja kwa kusudi, kwa sababu tunajua umaskini mlionao nyinyi sio mpango wa Mungu. Umaskini mlionao nyinyi watu Dodoma sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya mpango wa CCM na mpango wenu nyinyi baadhi ambao mmekuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nawashukuruni Gen Z wa Dodoma, mmeamka, endeleeni kuwapelekea watu moto. Taifa hili mabadiliko yake yataletwa na sisi vijana. Hongereni sana Gen Z, tuendelee na jambo hilo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kizazi kinaitwa Generation Y. Generation Y ni kizazi cha watu waliozaliwa mwaka 81 mpaka mwaka 96. Baada ya kizazi hicho kikaja kizazi kinaitwa Gen Z. Gen Z wao wamezaliwa mwaka 97 mpaka mwaka 2012. Sasa kizazi cha Generation Y chenyewe ulikuwa unaweza ukakifanyia mazingaombwe kikakushangaa, kikakushangilia. Ndio maana hata shuleni mazingaombwe, kwa sisi tuliosoma hizi shule za kawaida, walikuwa wanakuja watu wa mazingaombwe. Siku hizi kuna mazingaombwe shuleni? Kwa sababu kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha kuhoji. Ukifanya jambo wanakuuliza umefanyaje, fanyaje, limewezekanaje? Wasipolielewa wanakukataa, wasipokuelewa wanakukataa. Sasa CCM ni mabingwa wa mazingaombwe, na mimi nitawapeni mifano miwili ndio watu wa Dodoma kuhusu mazingaombwe ya watu wa CCM. Zamani sisi wakati tunakuwa hapa Dodoma, kuna watu walikuwa wanaitwa CDA, Capital Development Authority, mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Kila mtu alikuwa analalamikia CDA kwamba CDA wanatupola viwanja, CDA wanatuonea. CCM wakaona wananchi mnaipigia kelele CDA. CCM kwa sababu ni mabingwa wa mazingaombwe wakaifuta CDA mwaka 2017. Wakasema ardhi ya Dodoma itakuwa chini ya halmashauri ya jiji. Leo matatizo ya ardhi yaliyopo Dodoma leo, ardhi ikiwa chini ya halmashauri ya jiji ni makubwa kuliko ilipokuwa CDA. Kwa sababu hawajatatua tatizo la msingi. Waliamini kusema ardhi iko chini ya jiji, wametatua tatizo. Kumbe walikuwa wanataka kuwapumbaza, kuwadanganya, hawajatatua tatizo lolote. Zamani nyie wakazi wa Dodoma mlikuwa mkilima, hakuna mtu anakuletea mbolea, hakuna mtu anakusaidia chochote, unaenda kuuza mwenyewe mazao yako. Leo wameanzisha kitu kinaitwa nini? Stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani ni mazingaombwe. Wewe unalima kwa gharama zako, ukivuna uwapelekee watu mahali, wao ndo wanajua kuuzia. Na cha ajabu siku hizi gharama za mazao kupitia stakabadhi ghalani ni ndogo kuliko kipindi ambacho mlikuwa mnauza wenyewe. Hayo ni mazingaombwe, sio mazingaombwe? Sasa sisi CHADEMA tunasemaje? Ni lazima matatizo tulionayo kama taifa tutayatatua kwa kubadilisha mifumo ya uendeshaji wa taifa hili kwa kuwa na katiba mpya. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, Unayesimamia mkutano huu, wale watu pale kawatoe dakika mbili nyingi. Usipowatoa umma tutaenda kuwatoa. Peoples! Dodoma peoples! Peoples! Sasa sikilizeni makamanda. Sikilizeni makamanda. Wale wanatutishia achaneni nao. Polisi wanaenda kuwatoa, tuendelee. Peoples! Jana Peoples! Sasa tusikilizane, yale ya kule yameisha. Juzi hapa watu wengi wamesema, tumesikia taarifa za kwamba kwenye nchi hii ambayo utekaji. Naam. Makamanda Peoples, naomba huko sasa wote turudi kwenye mkutano, tuendelee na mkutano wetu. Hao wanatujaribu, tuachane nao. Turudi tuendelee na mkutano wetu, viongozi wetu wapo. Siku za karibuni mmesikia wanasema hakuna utekaji. Sasa sisi tunawauliza, Deusdedith Soka yuko wapi? Mdude Nyagali yuko wapi? Amani Manengelo yuko wapi? Mambo haya ya kimazingaombwe kizazi cha vijana wa leo hakiwezi kuyakubali. Hatuwezi kukubali kwa sababu tunafahamu mnateka vijana kwa sababu hamtaki kukosolewa. Hamtaki kukosolewa kwa sababu hatujawachagua. Na sisi vijana wa Chadema hatutakubali kuwa vijana wa ndio bwana mkubwa. Hatutakubali CCM mtuelekeze au mtuamuru tufanye tunalotaka. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kwa niaba ya baraza la vijana pia niseme, sisi vijana wa Chadema ndio tumekuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupotezwa. Tumekuwa kwenye hatari kubwa sana wa hawa manyang'au kutufanya lolote. Tunatamani kila Mtanzania awe Chadema. Na hata wale ambao walitukimbia tunatamani siku moja mrudi. Lakini kwa sababu tulikoseana, msimamo wa vijana wa Chadema Tanzania, na leo tunausema hadharani kwa wote wanaotaka kuja Chadema, karibuni kwenye chama chenu, karibuni kwenye chama chetu, lakini mkifika punguzeni kasi. Hata mgeni akifika huwa sio siku ya kwanza anakimbilia chumbani. Kaa kwanza nje kidogo, kaa sebreni, tukiweka ndani vizuri utaingia. Huo ndio msimamo wetu na kila mtu aufahamu. Vijana wa Chadema na Gen Z sio vijana wazidumu fikra za mwenyekiti wa chama. Na waombeni vijana wenzangu, tuendelee kukilinda chama chetu. Chama hiki ndio chama kilichobeba matumaini ya Watanzania. Sisi ni watu ambao leo lolote linaloendelea kwenye taifa letu sio tunalitizama kwa akili za jana jana, tutatizama kwa akili za leo na akili za kesho. Ndio maana Gen Z ukiwaambia kuhusu habari za baba wa taifa, watakwambia sisi baba wa taifa tunayemjua kwa sasa ni Tundu Lissu, kwa sababu anapigania haki zetu na maisha yetu. Hawasemi hivyo kwa sababu wanamdharau Mwalimu Nyerere, wanasema hivyo kwa sababu wanajua Mwalimu Nyerere hakupigania uhuru wa taifa hili ili vijana wa taifa hili watekwe na Watanzania wenzao. Mwalimu Nyerere alipigania uhuru wa taifa hili ili Tanzania iwe sehemu salama ya kila mtu kuishi. Leo Gen Z ukiwaambia kulikuwa na mkoloni, babu zetu walipigwa viboko, Gen Z watakwambia mkoloni wanayemfahamu ni yule anayesema atafanyeje? Atawachapa mikwaju. Atawachapa nini? Kwa hiyo ni lazima, na hiki ni kizazi ambacho ili uelewane nacho ni lazima ukishawishi. Mwisho, Rais Obama alipokuja Afrika alisema Afrika haihitaji watu imara, inahitaji taasisi imara. Nyie watu wa Dodoma mlijifanya mnampenda sana Magufuli. Sasa Magufuli, Obama alichokisema ni kwamba ukimpenda mtu kesho anaweza asiwepo. Mlimpenda sana Magufuli nyie wagogo wenzangu wa Dodoma. Kama kweli Magufuli alikuwa anafanya mambo mema dhidi yenu, leo yuko wapi? Ndiyo maana Obama alisema ili Afrika iendelee inahitaji kuwa na mifumo imara, ili hata kama mtu imara atatoweka, akija mtu wa aina yoyote, mifumo imlazimishe kuwa mtu imara. Ndiyo maana sisi Chadema tumekuja na ajenda ya katiba mpya.
Ajenda ya katiba mpya maana yake ni kwamba wa kuamua maisha yenu, wa kuamua maendeleo yenu, iwe ni mifumo, sio watu wala sio chama. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutarudi tena Dodoma siku nyingine.
Asante, asante sana mwenyekiti wa vijana taifa Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Na sasa kabla sijamleta kwenu katibu mkuu wa chama, naomba nimlete mwenyekiti wa baraza la wanawake taifa Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Dodoma. DJ, tumlete Mheshimiwa Sharifa Suleiman.